Kitu kwa sababu yale mateso ambayo alikuwa anapata kule kijijini akichunga mbuzi na ng'ombe, kwa yule mama ambaye alikuwa anasema kwamba eti yeye Nchagwa amepewa bure, yani mama yake na Nchagwa amemgawa. Nchagwa anasema haikuwa hali ya kawaida kabisa, na ile hali ilikuwa ni ngumu. Kwanza yule mama mwenyewe alikuwa hanipendi, na ilikuwa hata nikijaribu kwa namna gani kujipendekeza, kujiweka karibu na kumfanya kwamba anione mimi kwamba ni mama, ilikuwa ni ngumu sana. Mara zote alikuwa hanipendi, ananijibu vibaya, lakini mbali na kunijibu vibaya, vile vile alikuwa mara zote ananiambia hawezi kuwa na mtoto kama mimi, mtoto mwenye sura mbaya, mtoto mwenye tabia mbaya, mtoto kahaba. Tena mara zote alikuwa anasema kwamba eti kwamba hata yeye maisha yake yanayumba na ndoa yake inaharibika kwa sababu yangu tu, yani kwa sababu yangu mimi Nchaga ambaye mara zote mume wake amekuwa akinitolea macho na kuniona kwamba ninaonewa na ninanyanyaswa. Nchagwa anasema ilikuwa ni safari ndefu sana. Nakumbuka yule mama na yule bibi, siku moja nakumbuka niliwaambia nataka kurudi nyumbani kwetu. Nikirudi kwetu nadhani hata kama kuna maisha magumu namna gani, mimi nitayaishi tu na nitayavumilia kwa sababu ni kwetu na kwa sababu ni maisha yetu. Anasema baada ya kuyazungumza yale yote, kuyazungumza na kuyamaliza yale yote, yule mama alimwambia usiwe na wasiwasi, sitakurudisha nyumbani kwenu, utaenda kwenu, utaenda kuishi kwenu, lakini kabla hujaenda kwenu tunataka tukuoneshe jambo ambalo pengine ukifanya jeuri ama ukajaribu kutoroka, basi tukuambie tu kwamba hutaweza kwenda popote, kwa sababu sisi sio watu ambao unaweza kututoroka ovyo ovyo. Niendelee kuwashukuru kabisa kwa moyo wa dhati Liz Palace Store, duka bora kubwa la kijanja lililoko Sinza kwa Remi. Niwashukuru pia Mlima wa Moto Mikocheni B Assemblies of God ambao wanaendelea kutushika mkono kila inapoitwa leo na kila Jumatatu mpaka Ijumaa saa 3 kamili za asubuhi kunakuwa na maombi na ushauri kwa mtu mmoja mmoja. Kila Jumanne mama yetu Bishop Rose Mgeta anakuwepo hapa Mlima wa Moto kuhakikisha kwamba anakuhudumia. Lakini kuna ratiba za mikesha mbalimbali ambayo inaanza Jumatatu mpaka Ijumaa. Endelea kututegea sikio na utaielewa kwa undani kabisa ratiba yetu. Niendelee kumshukuru kwa moyo wa kipekee kabisa Hans Max Limited ambaye anaendelea kufanya maisha kuwa bora na kila kitu kusawia kabisa na afya kubaki imara kupitia huduma za tiba mbadala ambazo anaendelea kuzitoa. Nchagwa anasema yule bibi aliniambia, naomba tutoke wote kwa sababu tayari umesharudisha wanyama, na nakumbuka nilirudisha ng'ombe, mbuzi, kulikuwa kuna kondoo wachache sana, lakini wengi walikuwa ni ng'ombe na mbuzi. Yule bibi aliniambia, tafadhali naomba unisindikize, na mimi kwa sababu sikuwa jeuri nilimsindikiza. Lakini wakati namsindikiza nitamani kumwambia, tafadhali bibi, ninasikia njaa sana, unajua leo tangu asubuhi nimeondoka bila hata kunywa chai, kula chochote. Nilitamani mno yule bibi anielewe tu kwamba njaa ilikuwa inaniuma na mimi ni mwanadamu na nahitaji angalau chakula kidogo. Ilikuwa ni kawaida kukosa chakula mara moja na kupata chakula mara nyingine. Anasema tuliondoka na yule bibi, tulienda tukikata pori, tulikata pori refu sana, tulikata pori refu sana kwa muda mrefu, na sikuweza mwenyewe kuelewa kwamba ni wapi ambako tunaenda. Yule bibi aliendelea kuimba nyimbo zake, akaimba akaimba, nikamwambia, lakini bibi, nikukumbushe tu kwamba hii njia si njia nzuri, ni njia ina hatari sana. Hii njia ina hatari sana bibi, kwa hiyo sio salama sana sisi kupita katika hii njia. Anasema yule bibi aliniambia, unafikiri mimi naogopa ama nina hofu na hatari za dunia? Mimi ni bingwa, usinichukulie taratibu tu ukafikiri kwamba eti mimi naweza kuogopa vitu vidogo vidogo. Hivi si vitu vya kunitisha mimi. Anasema yule bibi aliniambia akiwa amenikazia macho, na nilivyomwangalia machoni ni kama vile alibadilika. Unajua, toka tunatembea alikuwa mbele, mimi niko nyuma, tunafatana kama vile kumbi kumbi. Lakini wakati huu nimemwambia hayo maneno, aligeuka na kunitizama uso kwa uso, akinitolea macho, na yale macho aliyoyatoa kwangu yalikuwa yanaonyesha ishara kabisa kwamba haikuwa rahisi wala kama vile hajanielewa kabisa. Anasema nilimtizama, na baada ya kumtizama kwa muda mrefu niliona kope zake zimekuwa ndefu sana, Lakini pia niliona jinsi ambavyo macho yake yamekuwa mekundu na yaliyotoa ile hali ya ubinadamu. Anasema niliogopa sana, nikasema moyoni mwangu tu kwa sauti ya chini kabisa, moyoni mwangu nikajieleza hivi kwamba huyu atakuwa ni ana matatizo gani? Kanasema atakuwa kweli huyu ni binadamu ama sio binadamu? Lakini nikikumbuka mapori ambayo tumepita mpaka kufika kwa huyu bibi ambaye ni mama wa bosi wangu, lakini nikikumbuka mateso ambayo nimeendelea kuyapata kutoka katika hii familia, napata hisia kwamba hao sio binadamu wa kawaida, au pengine si watu, ni wanyama. Mbona huyu bibi amegeuka na macho yamekuwa namna hii? Anasema hayo yote hayakunishtua wala hayakunisumbua. Anasema nilimwangalia bibi na mimi nikamkazia macho. Nilivyozidi kumkazia macho ni kama vile alipiga kope zake chini na kugeuka na kuendelea na safari. Mara nyingi nilikuwa nimeshaambiwa ukikutana na kitu kibaya porini ama ukikutana na mtu mbaya, mchawi ama chochote, cha kufanya ni kumkazia macho, kwa sababu wakati unamkazia macho yeye anakuwa anaogopa. Anasema hizo ni story mbalimbali ambazo nimekuwa nikizipata kwa watoto wenzangu ambao ni wachungaji wenzangu. Wamekuwa wakinieleza visa na mikasa mbalimbali ambao wamekuwa wakipitia porini kwenye kuchunga kwao. Lakini ni story ambazo nilikuwa nazisikia toka mdogo kwamba ukutana na mchawi bwana usimkimbie, we mkazie macho, ukimkazia macho mkatizamana macho, wala hawezi kabisa kukudhuru na wala hawezi kabisa kukufanyia chochote. Anasema nilifanya hilo jambo na yule bibi aligeuka na tukaendelea na safari. Anasema nilianza kutembea miguu inazama, naona nikitembea kwenye tope lilosongwa kama unga wa ngano. Nikamwambia, lakini bibi, mbona kila mahali ni kukavu, hakuna mvua, lakini hapa tunakopita liko tope namna hii? Yule bibi aliniambia, nishakwambia kitu ambacho sitaki kutoka kwako ni maswali mengi. Kama hutajali punguza maswali, punguza maswali mengi yasiyokuwa na tija, punguza maswali yasiyokuwa na maana, na badala yake zingatia yale ambayo mimi ninakuambia. Anasema nilimwambia hamna shida bibi, mimi ninazingatia, lakini natamani kujua tunaenda wapi, mbona mwendo ni mrefu sana na hakuna dalili yoyote ya kufika. Yule bibi aliniambia usiwe na wasiwasi, tunakaribia kufika na kama baada ya hatua 4 hivi tutafika. Nchagwa anasema kutembea hizo hatua 4 haikuwa rahisi. Kunyanyua mguu hatua moja mpaka kwenda hatua nyingine haikuwa rahisi kabisa. Anasema ilikuwa ni ngumu mno, ilikuwa ni ngumu sana, kwa sababu kila nilipokuwa najaribu kunyanyua hatua ilikuwa ni nzito, naona kama vile nimebeba mjumba, nimebeba mivitu mizito sana. Lakini tulijitahidi na kufika ile hatua ya tatu nilianguka na nilijisikia nakosa nguvu, ni kama vile nimetembea safari ndefu, nimechoka, nimebebeshwa mizigo mizito sana. Lakini kukumbusha tu kwamba wakati tunaendelea na safari na mpaka sasa sikuwa nimekula chochote, kwa hiyo nilikuwa nina njaa ambayo si ya kawaida. Nchagwa anatueleza mengi sana ambayo yeye ameyapitia kwenye maisha yake, lakini mabinti wengi sana, kuna watu huchukua watoto wa watu kwenda kuishi nao kama wafanyakazi, lakini huishia kuwatesa na kuwanyanyasa, kuwanyima mishahara, kuwanyima chakula, kuwanyima hata uhuru wa kuzungumza na nyumbani kwao. Haya ni maisha halisi ambayo ndugu zetu wanapitia. Ninaamini hata kuna wengine ambao wanasikiliza kipindi hiki na cha Nyota Njema na wanasikiliza simulizi hii na wanasema naam, unachosema Liz ni kweli kabisa, mimi nafanya kazi za ndani lakini nanyanyaswa, ninateswa na kuonewa isivyo kawaida. Maisha ya wengi ambao wanafanya kazi za ndani, kuna ambao wanateswa na kunyanyaswa sana, lakini ikitokea umepelekwa mbali sana na nyumbani inakuwa hali ni mbaya zaidi, vijijini huko mambo ndio yanakuwa magumu zaidi. Labda ndio maana pengine mabinti wengi hupenda kwenda kufanya kazi mjini kwa sababu wanajua vijijini hakuna lolote. Nchagwa anaendelea kunieleza mengi katika simulizi hii tamu kabisa ya maisha yake. Anasema tulisogea na wakati nimemaliza ile hatua ya 4, miguu ilitumbukia mpaka mapaja yote yalikuwa yameshazama na karibia kufika kiunoni. Anasema lilikuwa ni joto kali ambalo nilikuwa nasikia kuungua, lakini sio ile kuungua sana. Nikamwambia, lakini bibi, hapa tunazama, tunapotea kabisa. Bibi, hapa tunakufa, naona kama vile kuna volkano. Anasema yule bibi alicheka sana, akaniambia, wewe ambao hujaenda shule hata hujui A wala B, hizo volkano umezijulia wapi? Mbona ni vituko hivi? Unajua volkano wewe? Anasema yule bibi aliniambia kwa namna ya kunibeza, kwa sababu nilizungumza kwamba nahisi pale kuna volkano. Yule bibi aliendelea kuimba.
Alikuwa anaimba, akiimba ananiambia na mimi nipokee, na mimi sikuwa naelewa chochote. Kila nilivyokuwa najaribu kumpokea yale aliyokuwa anaimba, nilikuwa najisikia mdomo ni mzito, ulimi ni mzito, nashindwa hata kunyanyua mdomo. Akaendelea kuniambia, unajua we ni jeuri sana. Mimi naweza nikapenda kukusaidia, lakini ni kama vile we usaidiki, lakini ni kama vile wewe una roho ngumu na una jeuri sana. Anasema nilimwambia hapana, mimi sina roho ngumu wala sina jeuri yoyote, isipokuwa tu mambo ni mengi na hapa nilipo nina njaa sana. Pengine ndio maana bibi nashindwa kuzungumza. Anasema yule bibi aliniambia, unasikia njaa? Una uhakika unasikia njaa sana? Nilimwambia ndio, nasikia njaa sana, tena njaa ni kali mno. Yule bibi aliniambia basi nyosha mikono yako. Nilinyosha mikono, aliniambia nibinue mikono yangu kuweka kama vile kuna kitu ninaomba. Yaani nikaweka ile mikono kama vile ninaomba. Na niliona ghafla sahani imekuwa mikononi mwangu, zikawa nyama nyingi sana na wali ulikuwa ni mdogo. Akaniambia kula basi ushibe ili kwamba nikuoneshe kile ambacho nimekuletea hapa. Anasema nilikuwa nakula nikiangalia ni wali mzuri ambao unanukia vizuri sana. Yaani ni wali kama vile umekolezwa nazi, wali mtamu, wali mzuri, macho ndio yalikuwa yanaona hivyo. Lakini zile nyama zilikuwa zinaonekana ni nyama nzuri, zimerostiwa vizuri, yaani ukiziangalia tu zinanukia vizuri sana. Ukiangalia unahisi kabisa hizi nyama ni tamu sana. Anasema nilivyokuwa nikinyanyua ile nyama, nikiweka mdomoni nasikia utamu kwa mbali, lakini baadaye nikitafuna ni kama natafuna mamichanga, ni kama natafuna matope, ule utamu na ile ladha nilikuwa sioni. Kwa hiyo nilikuwa nanyanyua na kula tu kwa sababu ile harufu nilikuwa naisikia inatoka kwenye sahani, lakini nikiweka mdomoni ilikuwa ni kitu cha tofauti kabisa. Anasema nilishindwa kula. Nilikula mara mbili mara tatu nikashindwa na nikadondosha ile sahani chini. Bibi akaniambia, wewe si ni mroho sana, unapenda sana kula. Kula, endelea kula, nahisi kwamba kilichokuleta hapa ni kula na sio kingine chochote. Kwa hiyo naomba ujitahidi sana uhakikishe kwamba unakula na unakula vya kushiba kabisa. Basi baada ya hapo tuliendelea na niliona watu warefu sana. Niliogopa sana, nikamwambia bibi, hawa watu ni majini, hawa sio watu wa kawaida. Yule bibi akaniambia, hapana, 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 utakufa we mtoto, ufunge mdomo wako kabisa. Kwa nini unaongea maneno kama haya? Haya si maneno mazuri ya kuyazungumza. Anasema bibi alikuwa ananiambia. Nikamwambia, lakini bibi, ukiniambia haya si maneno mazuri ya kuzungumza, ni yapi mazuri basi ya kuyazungumza? Kwa sababu mimi ni kama vile bibi sikuelewi, yani ni kama sikuelewi kabisa. Bibi akaniambia, hapana, unaposema kwamba hawa ni majini unakosea, hawa si majini. Anasema najisikia nimevaa confidence, nilijikuta nina nguvu na confidence ya ajabu, kama vile ninataka kuanza kushindana na yule bibi. Yule bibi aliniangalia akaniambia, oh, nimejua. Yaani wewe una hatima ambayo inaendana na hawa watu. Hawa watu wanaonekana wameshakupenda. Huwezekani ukawa na nguvu namna hiyo na unajibu namna hiyo. Anasema nilimwambia bibi, watu gani wananipenda? Mimi siwezi kupendwa na majini. Nitapendwaje na majini? Lakini bibi, jamani, kwa nini unanifanyia hivi? Kwa nini tusirudi tu nyumbani? Hiki ndio ambacho umekuja kunionyesha bibi. Kwa kweli bibi, hiki ndio ulichokuja kunionyesha. Anasema nilizungumza na bibi hayo. Bibi aliniambia waangalie hao watu. Anasema niliwaangalia watu walikuwa ni warefu sana, sikufanikiwa hata kuona vichwa vyao. Bibi aliwaambia hebu inameni kidogo ili kwamba mjukuu wangu aweze kuwaona. Anasema hawakuinama, walipiga magoti. Ile kupiga magoti bado niliangalia juu sana, nikaviona vichwa kwa mbali sana na sikufanikiwa kuziona sura zao. Niliona tu vichwa na nywele zimebanwa kwa nyuma. Anasema bibi aliniambia siku yoyote ukutana na watu kama hawa usije ukasema ni majini. Ukisema ni majini unakosea na unaweza ukadhurika vibaya. Siku zote ukiwaona hawa sema ni mizimu, tena ni mizimu mizuri ambayo inaweza ikakusaidia. Hayo ndio unatakiwa kuyajua. Mizimu, mizimu mizuri ambayo inaweza ikakusaidia. Hayo ni maneno ambayo tuliyazungumza mimi hapa nikiwa pamoja na yule bibi. Anasema bibi aliendelea kuniambia kwamba umeridhika, nimekuonesha kwamba sasa ukitaka kuondoka, ukataka kuondoka kwetu kienyeji tuna wakati mama yako amesha kugawa kwetu, basi nataka tu ujue kwamba itakayokupata hawa watu hawa, watu wangu hawa, mizimu yangu hii itahakikisha kwamba inakurejesha. Na ukifanya kuwa mgumu na ukajidai kwamba we ni mjuaji sana na unaweza sana, Basi nataka tu ujue kwamba utapoteza maisha yako na hutaamini macho yako. Anasema hayo ndio maneno ambayo alikuwa ameyazungumza, akaniambia hayo, nikamwambia nimekusikia. Nimekusikia kabisa bibi, nimekusikia, nimekuelewa na mimi sina mpango wa kutoroka. Nikitaka kuondoka kwenda nyumbani kwetu nitawaaga. Bibi akasema, uende nyumbani kwenu wapi mjukuu wangu? Mbona Kiswahili kwako kimekuwa ni kigumu sana? Una shida na matatizo gani? Unajua ungekuwa umesoma hata kidogo, hata vidato viwili vitatu, ungekuwa unauelewa. Nimeshakwambia huna pa kwenda, wewe ni mtoto wetu na tumegawiwa utufanyie kazi, na hapa ndio kwako, hiki kijiji ndio kijiji chako, na ukifa utazikwa hapa hapa. Anasema nilimwambia haiwezekani, mimi siwezi kufa nikazikwa hapa, mimi siwezi kuwa hapa, mimi sio wa hapa. Anasema nilishangaa kujisikia nguvu, nikawa najisikia nguvu ya hali ya juu sana. Bibi akasema, unajua mimi najua tatizo ni nini, najua tatizo ni nini, na nikuambie tu kwamba mimi ndio mmiliki halali wa hii mizimu. Unaweza ikawa mzimu mmoja umekupenda unakupa nguvu na jeuri ya kunijibu, lakini nataka tu nikuambie kwamba mimi ndiye mmiliki halali wa hii mizimu, na siku zote ukae ukijua kabisa kwamba huwezi kushindana na mimi na huna nguvu zaidi yangu mimi. Anasema sikumwambia chochote, nirudi mpaka nyumbani, mimi nikiwa nimeongozana na bibi, lakini njia ilikuwa ni ngumu sana. Nilitembea na kuchoka, njaa ilikuwa inaniuma. Nikamwambia bibi, njaa inaniuma sana. Akaniambia, umesikia nilikupa wali na ukakataa kula. Anasema nilimwambia bibi, bibi ulinipa wali saa ngapi? Mimi sijala wali, sijala chochote. Bibi akaniambia, haisee, hakika anayekula chakula huwa anasahau, lakini anayetoa mara zote huwa hasahau. Nikamwambia, lakini bibi, mbona mnapenda kunibeza na kunisingizia? Chakula nimekula saa ngapi? Bibi akaniambia, si nilikupa wali na nyama wewe ukala kidogo ukaacha. Anasema nilijaribu sana kurudisha kumbukumbu angalau nikumbuke huo wali nilikula saa ngapi, lakini sikuwa nakumbuka. Hakika kumbukumbu ziliondoka kabisa. Nilijaribu na kujitahidi, lakini ilikuwa ni ngumu sana. Tulirudi nyumbani, na tulipofika nyumbani tu tulikuta tayari mama amepika, alipika wali, akapika maharage na mboga za majani pale. Nakumbuka ilikuwa ni msusa. Nilipewa chakula kingi sana. Sikuwahi kupewa chakula kingi namna hiyo. Nilijaziwa sahani kubwa sana. Anasema nilikula na kushiba, na niliambiwa nisihangaike kwenda kuchunga, badala yake kuna kijana wa jirani pale ataenda kunisaidia nipumzike, kwa sababu kuna mazungumzo mengi ambayo bibi anataka kuzungumza nami. Anasema mimi nilikubaliana. Anasema nililala na majira ya saa 11 bibi aliniamsha. Tulianza kutembea tena kwa mara nyingine. Nikamwambia, lakini bibi, jana nimechoka, angalia miguu yangu ilivyovimba. Unanitembeza tena sasa hivi, unanipeleka wapi? Kwani usi unaniambia bibi, wewe unaniambia angalau ni taarifu nijue kwamba ni wapi ambako unanipeleka. Kwa sababu mara nyingi unanibeba beba tu, unanisomba somba tu, wala hunipi taarifa. Unaamua tu kunifanya lolote. Sipendi wala sipendelei hii hali. Anasema hayo ni maneno ambayo niliyazungumza na nakumbuka nilikuwa nikiyazungumza na bibi kwamba nilimueleza kinagaubaga, lakini bibi alidharau. Akaniambia, mjukuu wangu, kuna mahali nataka nikupeleke kwa sababu jana mizimu iliniambia, ilinielekeza usiku kuna mahali ambako natakiwa nikupeleke. Anasema nilimwambia bibi, lakini mambo ya mizimu mimi sitaki. Mimi nataka nirudi kwetu kwa sababu mimi sio wa huku wala mimi sio wa kabila hii. Anasema tulitembea mwendo mrefu sana. Tulitembea milima na mabonde, tulitembea tukafika jioni kabisa. Nikukumbushe tuliondoka saa 11 za alfajiri, lakini tulifika kama saa 1 jioni. Tulipofika tukakuta watu ni wengi sana. Tulikuta wanawake wengi, wamama, watu wazima walikuwa wengi sana, lakini mabinti wa umri wangu pia walikuwa ni wengi sana. Tuna vyakula vimepikwa, tulivyofika tu watu wakaanza kushangilia, ni kama vile walikuwa wanatusubiri sisi, ni kama vile walikuwa wanamsubiri bibi. Walimshangilia sana wale wamama wengine, wakampokea vizuri kwa shangwe, nderemo na vifijo. Tulipofika tulikula wali na nyama. Anasema nilikula sana. Unajua ni mara nyingi nilikuwa nakosa kula vizuri. Anasema nilikula mpaka tumbo likanichafuka. Tulipomaliza tukawa tumetoka tunaenda kwenye vijumba, sio vyumba, kwenye vijumba fulani hivi vya nyasi, tukawa tunaenda kwa ajili ya kwenda kulala. Nakumbuka mimi nilikuwa niko na wale mabinti wenzangu ambao walikuwa ni wana umri kama wangu, wengine ni wadogo kwangu kidogo, lakini wengine walikuwa ni wakubwa kwangu kidogo.
Imepita miaka mingi sana mimi nikikaa na ile familia, mambo mengi yamepita. Sasa mimi nikawa nimejaribu kutaka kuwauliza, lakini naona kama kila mtu yuko na time yake. Wote walikuwa wamelala, wamesinzia, wanakoroma, lakini mimi nilikosa usingizi. Nilikuwa naangalia, naona jinsi ambavyo panya wanapita pita, naangalia jinsi ambavyo mijusi inapita, na nikaa nawaza vitu vingi sana. Nikaa nasema moyoni mwangu, mbona mambo ni mengi sana na sielewi, kwani kuna kitu gani ambacho kinaendelea? Nimuulize nani? Bibi hayupo, yupo kule ameenda kulala na wale watu wengine, na sasa hivi simuogopi tena. Yaani ule uoga wa bibi ni sasa hivi sina. Naweza nikamfesi, nikaongea chochote, nikamwambia chochote, lakini mbali na hayo yote bado ninajikuta moyoni mwangu natamani kujua kwa nini niko hapa, na niko hapa kwa ajili gani, na niko hapa ninafanya kitu gani. Anasema nilitamani sana niendelee kujua, lakini usingizi haukunipata. Nilipoendelea majira ya kama usiku wa manane, na hisi ni kama saa 7 saa 8, binti mmoja alikuwa anakohoa sana, akawa anakohoa mpaka anatapika. Nikamwambia vipi, kwani umepatwa na nini? Akaniambia a, najisikia vibaya, najisikia kizunguzungu, nakohoa sana, labda ni zile dawa ambazo tumepewa asubuhi ndio zinazotufanya tujisikie hivi. Nikamwambia kwani ninyi mko hapa kwa muda gani? Akasema tushaambiwa kila anayekuja tusimwambie kwamba tuko hapa kwa muda gani, lakini mimi niko hapa kwa muda mrefu. Mimi niko hapa kama kwa siku 5 6 hivi, lakini kuna ambao wamekuja leo asubuhi, kuna waliokuja mchana, kuna waliokuja jana, kuna waliokuja juzi, kuna ambao nilikuja nao, lakini kuna ambao niliwakuta. Anasema nilimuuliza tena yule binti, kwani tuko wangapi hapa? Tuko wangapi kwani? Anasema yule binti aliniambia hapa tuko kama 30. Lakini labda pengine wengine tumeambiwa kuna wawili ambao bado wamebaki watakuja kesho. Labda hao wawili, wewe ndio mmoja na mwingine ndio atakayekuja kesho, sijui anaweza kuja usiku huu. Nikamwambia usiku huu mtu anaweza kuja? Anasema ndio, watu wanasafiri wanakuja hapa usiku. Wanatembea usiku na mchana, wanakuja hapa usiku na wanakuja na bibi zao. Anasema nilitamani kujua zaidi na nikatamani kuelewa kwamba wale wabibi wanavyotuleta tunaletwa kwa ajili gani? Ni mambo gani? Ni mambo ya kishirikina, mambo ya kichawi na kiganga, ama ni mambo gani hasa ambayo yanasababisha tuletwe huku? Anasema nilimuuliza tena kwa mara nyingine, kwa nini tunaletwa huku? Kwani ni kitu gani ambacho kinaendelea? Yule binti aliniambia, unajua wewe, natamani sana nikueleze ni kitu gani ambacho kinaendelea, lakini naogopa kwa sababu tunaonywa sana. Tumeambiwa haya ni maonyo na lazima tuyatekeleze, na tumeambiwa endapo yeyote atasema chochote basi tutauawa. Anasema lakini usemi chochote kwa mtu baki, kwa mtu wa nje, unasema chochote kwangu mimi ambaye tuko wote, tuko pamoja, na mimi niko katika hili fungu lenu, kwa sababu mimi nami nimeletwa na bibi yangu. Anasema hayo ni maneno ambayo alikuwa anamwambia yule binti ambaye alikuwa ameamka na kuhoa sana na kutapika, angalau niibie siri niweze kujua ni kitu gani ambacho kinaendelea. Yule binti aliniambia kwamba hawa kina bibi hawa nasikia huwa wanafanya hivi kila mwaka, lakini mwaka huu nasikia imekuwa ni kubwa sana, na hapa ninavyokuambia ng'ombe zimeandaliwa, ng'ombe 3, itafanywa sherehe kubwa sana na watu wengi watakuja hapa, lakini watakuja baada ya siku 14. Nikamwambia ina maana mimi niko hapa kwa siku 14? Akasema ndio, ulivyokuja hivi ndio ushafika, na nadhani zoezi ambalo tumeitiwa litakuwa ni kesho. Nikamuuliza ni zoezi gani? Akaniambia kwani bibi yako hajakwambia? Nikamwambia hapana, bibi yangu hajaniambia. Nikamwambia kwani wewe uliambiwa na bibi yako? Akaniambia ndio, toka natoka bibi yangu ameniambia, lakini toka nakuwa bibi yangu amekuwa akinieleza hili ambalo linaenda kutokea. Kwa ni vitu vya kawaida kabisa kwenye mila yetu, kwenye ukoo wetu, kwenye familia yetu, ni vitu vya kawaida. Nikamwambia hivyo vitu vya kawaida ni vipi? Nilijaribu kumdodosa yule binti ambaye alikuwa na umri kama wangu ili aniambie hivyo vitu anavyosema yeye ni vya kawaida ni vitu gani. Akaniambia vitu vyenyewe vya kawaida anavyovisema ni kwamba kesho tunatairiwa. Kesho majira ya jioni tunaenda kutairiwa wote sisi. Kwa hiyo tukishatairiwa tutafunzwa, tutakuwa wanawake kamili, na bibi ameniambia baada ya wiki 2 nitakuwa mwanamke kamili na sitachungwa tena wala kufuatiliwa, kwa sababu baada ya kutairiwa basi nakuwa ni mwanamke kamili. Msikilizaji, naamini kabisa umeendelea kufuatilia simulizi hii tamu ya kusisimua ya ndugu yetu Nchagwa. Ana mengi sana ya kutuambia katika safari ya maisha yake. Ana mengi mno. Tutajua mengi ambayo yataendelea kutokea katika maisha yake. Nchagwa yeye kwa asili anatoka upande wa Tanzania, lakini ameenda upande wa Kenya, kule wana mila zao za kutairi na tayari ameingizwa kwenye ile familia.
Je, atatahiriwa? Zoezi hilo litaendelea ama itakuwa namna gani? Haya na mengine mengi utaendelea kuyapata ukiendelea kuchagua kufuatilia Nyota Njema The Brand, kipindi bora kabisa cha asubuhi kinachokujia Jumatatu mpaka Ijumaa saa 12 kamili mpaka saa 3 za lakini saa 12:30 tunakuwa na Alama za Nyakati, matukio ya kweli ya kusisimua ambayo kweli yametokea. Endelee kuwashukuru sana Liz Palace Stone, shukuru Mlima wa Moto, Mikocheni B Assemblies of God, lakini endelee kuwashukuru sana Hans Max Limited ambao wanaendelea kuboresha maisha. Kwa wewe ambaye una simulizi ya maisha yako na umevuka mahali unatamani ulete hiyo simulizi hapa darasani, tafadhali wasiliana nasi kupitia 0742 97 39 22, 0742 97 39 22. Hizo ni nambari za simu ambazo unaweza ukatupigia na tukaweza kuileta simulizi yako darasani ili watu waendelee kujifunza. Mimi ni kushukuru sana, naitwa Liz Ulomi Malkia.